Sasa unasikia uko pande ya TZ, Diamond Platnumz, hizo manywele wanga anashuka zimekasirisha wabunge kwa bunge, na sasa wamesema wakipatana na any msanii wa pande ya TZ mwenye ameshuka wanamnyoa hizo manywele, kwa sababu kulingana na maadili ya pande ya TZ haifai. Yo, unajua mimi hii wiki yote nimekuwa nasikiza bunge ya Tanzania na mpaka nashangaa, lakini hata hizi bunge hazina difference na za Kenya. Juu hata Kenya wana discussingi tu vitu kaa hizo. Nashangaa kwani real issues TZ wanazidiscussingi saa ngapi? Ndio ujue sasa hatu wamesha discuss kila kitu, wamesha sort kila kitu, sasa ni waingie kwa stori za maadili. Wewe sikia mazee mahali noma iko. Sasa inasemekana huko pande ya TZ wabunge wa kibonga wanasema Alikiba peke yake ndio mwenye anavaanga poa, ananyoanga poa, earrings, hey, watu wa TZ vipuli avaangi. Unacheki? So wabunge huko wanasema ati wasanii wote wanafaa kuwe kama Alikiba. Mpaka wanasema ati vile Alikiba huko anga amejibebanga tu ile tu ni kama amejibeba kama mtu mwenye ako na heshima, lakini hawa wasanii wengine ma MPs wanashangaa rada. Kitu ya kwanza hawa ma MPs wanashangaa ni wewe ukishakuwa celebrity, kwa nini unavaa vibaya? Na pia mbona unavaa manguo zenye zinaenda kukaa kama za madem? So unajua Harmonize na yeye atambuangi mazee, kuna siku amevalia sketi. Hilo sketi lilikasirisha wabunge huko ndani kwa parliament. Na ujue pia mtu kama Diamond Platnumz atakaa chini tu mazee, apigwe blow dry, alafu akuje ashukwe lines mpaka nyuma. Sasa hiyo kitu inakasirisha wabunge, na wabunge wa TZ hizi ni vitu wanafaa kukuwa wanaongelelea ama wanafaa kuwa wanaongelea kuhusu vitu zingine important hiyo mtaa. Haya, tuendelee tu. Sasa ukishatoka salon, huyu sasa Diamond Platnumz amefanywa blow dry, ameshukua lines, ameenda amechukua earrings, vipuli. Sasa mbona basi ukivaa trouser unaswaga? Unaswaga, unasag sag sag, unavalia ni kama unavaa, ni kama hauvai. Yaani wewe unasikia vitu wanaongelelea huko hivyo kwa bunge ya TZ, maadili, vijana wanasemekana wanyoe. Hey, ingekwanga ni kunyoa mazee huku Kenya, Bahati angenyolewa. Achana zile AI alikuja kutuambia ati amenyoa, oh, kumbe hajanyoa. But nyi mkicheki mpaka hawa wabunge walikuwa wanasema ati hata ile mziki yenye wase wa TZ wanaimba kuna vile ni kama haipelekani vizuri na maadili ya pande ya TZ. So sijui mazee huko sasa utakuwa unaandikanga lyrics alafu unatuma kwanza kwa parliament, kwa parliament kwanza inapitia first reading, second reading mpaka sasa inakuja unaambiwa ni sawa, ingia saa studio mazee utoe ngoma yako. Mna feel aje kuhusu historia ya wase wa TZ?